Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Kwa majina mimi ninaitwa Mchungaji Henry Michael Laizer. Tunamtumikia Mungu hapa katika madhabahu ya upatanisho. Na madhabahu ya upatanisho ni huduma ya upatanisho ambayo Yesu Kristo mwenyewe ameileta duniani. Kwa mfano, ukiangalia katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 5 ule mstari wa 18 utagundua kwamba huduma hii huduma ya upatanisho imeletwa na Yesu mwenyewe. Kwa mfano, neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ukiangalia mstari wa 19 anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo huduma ya upatanisho au madhabahu ya upatanisho ni ya Yesu moja kwa moja. Kwa hiyo huduma hii imeletwa duniani na Yesu kabisa, na ndio maana anasema kwamba yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo huduma yetu hii tunayoisema kwamba ni madhabahu ya upatanisho ni imeletwa na Yesu mwenyewe kutoka mbinguni kushuka duniani kwa ajili ya kufanya upatanisho kati yake na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu tunawakaribisha sana kwenye madhabahu yetu hii, madhabahu ya upatanisho. Karibuni sana. Lakini tumekaribia kabisa na mwisho wa mwaka. Sasa tupo leo tarehe 27 na tunawaalika pia watu wa Mungu ili kwamba tushiriki pamoja kwenye mkutano wetu wa Injili ambao utafanyika kuanzia tarehe 29 mchana saa 9 kamili mpaka saa 12. Lakini tarehe 30 tutaendelea nayo saa 9 kamili mpaka saa 12. Lakini pia siku ya Jumapili tutakuwa na tamasha kubwa la waimbaji mbalimbali na kwaya mbalimbali zitakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Na ibada yetu ya Jumapili tutaanza saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili, lakini baadaye saa 9 mchana tutakuwa na hilo tamasha la sifa na kuabudu hapa katikati ya mji wa Makuyuni. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha kabisa. Tutakuwa na kwaya zetu. Tunayo kwaya inaitwa Mito ya Baraka na ina nyimbo nyingi nzuri nzuri kabisa. Kwa hiyo karibu sana ili kwamba tuyasikilize ama tukajifunze kupitia nyimbo hizo. Lakini waimbaji watakuwepo. Atakuwepo mwimbaji kutoka Moshi anaitwa Ombeni Urasa, atatoka huko Moshi, pamoja na Elisha atatoka huko Moshi. Lakini kutakuwa na waimbaji wengine wengi. Kutakuwa kuna Christopher pamoja na mke wake watakuwa wataimba siku hiyo. Atakuwepo pia Gadiel Liza ataimba siku hiyo. Atakuwepo Mary ataimba siku hiyo. Atakuwepo Mary Somion atakuwepo pia. Kwa hiyo tutakuwa na waimbaji wengi kweli kweli, bendi mbalimbali zitakuwepo pia. Kwa hiyo watu wa Mungu tunawakaribisha sana ili kwamba tukashiriki kwa pamoja mkutano huu. Lakini usiku wa kuamkia tarehe 1 tutakuwa na mkesha mkubwa sana hapa na tutamsifu Mungu siku hiyo, kwa sababu tarehe 1 ndio siku ya tamasha lenyewe. Tutakuwa na tamasha hapa kanisani, lakini baadaye tamasha hilo tutahamishia katikati ya mji wa Makuyuni. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha, watakaotoka Arusha basi wakaribie kabisa. Ukitoka Arusha mjini, ukishuka hapa stendi ya Arusha hapa Makuyuni mjini, basi utaangalia upande wa kaskazini na hatua kama 20 hivi utakuwa umefika kanisani. Lakini watu watakaotoka Karatu, Mto Mbu, Kigongoni, watu watakaotoka Silalei, watu watakaotoka Babati, watakaotoka Minjingu na maeneo mbalimbali yanayozunguka mji wa Makuyuni, mkishuka katika stendi ya hii stendi yetu hapa, Basi ukishuka hapa unaangalia magharibi, watu watakaotoka maeneo haya ya Babati na Karatu, unaangalia upande wa magharibi, basi hatua 30 utakuwa umefika kanisani. Karibu sana, tunawapenda sana watu wote, kwa kweli tunawapenda sana na tunatamani watu wote wakaribie hapa ili kwamba tujenge ufalme wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Baraka, karibu sana.
Amen.
Unaweza na wewe ukajitambulisha kidogo.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu ninaitwa Baraka Singoi Mole, ni mtumishi wa madhabahu ya upatanisho. Kwa